Sisi hatuna mkataba na Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna mkataba sehemu ambayo tumeandikishana na Mwenyezi Mungu kwamba mimi nitakufa nikiwa tayari mzee au nitakufa nikiwa na miaka 70. Nichukulie mfano mdogo, minazi nadhani watu wote tunaijua. Minazi hii minazi, kila mtu anaijua. Katika minazi kunakuwa na nazi kubwa, kuna wanaita makoroma, sijui kuna dafu, afu kuna nazi, alafu kuna vile vijinazi vile vidogo vidogo. Nachukulia mfano tu wa zile nazi. Nazi inaweza ikawepo nazi imekomaa, imekaa muda mrefu wala haianguki. Lakini unakuta kinazi kile kidogo kinaanguka muda wowote ule kinaanguka. Sasa nachukulia mfano wa maisha. Kwa kuwa hatuna mkataba na Mungu, Mungu muda wote, Mwenyezi Mungu muda wote ambao atahitaji nafsi yako wewe, muda wote anaichukua kwa sababu ni mali yake. Kuna watu tunashuhudia wanakufa kwa ajali, kuna watu tunashuhudia wanakufa barabarani wakiwa wanatembea, kuna watu tunashuhudia wanakufa mashallah wakiwa wanafanya ibada, kuna watu wanakufa wakiwa kwenye gesti na wanawake wa watu. Kuna watu wanakufa wakiwa pabu, kuna watu wanakufa wakiwa baa wanakunywa pombe. Sasa wewe unajiandaa vipi na safari yako ya kifo? Ile siku ya kifo wewe itakukuta ukiwa wapi? Na kifo ni jambo ambalo haliepukiki. Yaani kifo ndo haki sawa kwa wote. Yaani kifo hakibagui mtu, akibagui ni tajiri, ni maskini, ni nani. Sote tutakufa. Sasa ndugu zangu, utakufa ukiwa katika hali gani? Utakufa ukiwa umeacha nini duniani? Utakufa umeacha kitu gani ambacho watu watakumbuka na wewe kukuombea dua?